Neno la ufalme ni neno gumu, ni neno lenye moto. Ni neno ambalo halipendezwi sana na maisha yetu ya kawaida. Neno la ufalme. Yaani ukiongelea kitu kinaitwa kingdom, haipendezi kabisa na haikubaliani na maisha yetu ya kawaida tunayoishi. Ni vitu viwili tofauti. Anaposema msidhani nimekuja kuleta amani, bali nimekuja kuleta moto, maana yake ndio hii ninayoisema kwamba neno la ufalme ni moto. Kwa sababu neno la ufalme likija linakuja linavunja taratibu na utaratibu na desturi zetu tulizokuwa nazo. Wote unavunjika. Wote unakuwa absolute. Hauna maana. Neno la ufalme likija linaleta utaratibu wake ambao kwenye hekima zetu za binadamu unapingana nao kabisa, haukubaliani. Ni moto kwenye shamba. Tena ni moto mkubwa mno, kwa sababu unawaka kutoka ndani. Neno la ufalme, kiongozi anakuwa mtumwa. Au akusema hivyo? Watu wakagombania ukubwa, akamwambia anayetaka kuwa mkubwa awe mtumwa wa wote, atakuwa mkubwa. Ufalme uko hivyo, lakini neno la dunia liko hivi: mfalme kiongozi anakuwa ndio bwana, alafu wale wanaongozwa wanakuwa watumwa. Lakini kwenye ufalme haipo hivyo. Kwenye ufalme mimi nakuwa mtumwa wenu. Mimi ndio natakiwa nije niwaoshe miguu. Yesu akawaosha watu wanafunzi wake miguu, akamwambia inatupasa sisi tukuoshe wewe. Akamwambia yoyote atakayekataa kuoshwa miguu na mimi hawezi kuwa na mimi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mtumwa kwenu. Ufalme, neno la ufalme linabadilisha kila kitu kwenye maisha yako, kila kitu. Utaratibu wote uliokuwa nao unabadilika. Unakuwa vingine, yani hauendani na maisha uliyoyazoea. Ni vitu vili tofauti. Yani utaona neno fulani linakuja afu linalipua moto ndani yako, linatibua ule utaratibu. Haiwezekani. Ukishaona tu inaongea tu haiwezekani, maana moto umewaka. Ndipo anaposema sikuleta amani, nimeleta moto. Fire. Fire. Leo hii tunashukuru Mungu kwamba at least tunaongea ongea kwa freedom hivi, kwa uhuru fulani. Lakini miaka ile wakati haya maneno yanaandikwa, wakati wanafunzi wa Yesu wapo wana experience kile kitu live, haikuwa rahisi hivyo. Haikuwa rahisi hivyo. Ilikuwa ni issue mtu kuzungumza Yesu, yani kutaja Yesu ni issue. Wanakuua, yani wanakuua asubuhi. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuwa anakuja anaongea kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo hawakubaliani na kile kinyume. Hawakubaliani nacho. Hawakubaliani na huo utaratibu ambao unaenda kinyume wa baba kumwambia mwana shikamoo. Anasema huyu anatuharibia utaratibu. Ndio maana wanasema injili ni ya kwa wanyenyekevu ambao wanakubali utaratibu ugeuzwe. Utaratibu usipokubalika kugeuzwa kwako hauwezi kupokea injili. Kwa lazima uwe mnyenyekevu. Unyenyekevu maana yake nini? Unakataa yaliyo yako. Unasema haya yangu nayaacha, nachukua yale mengine. Huo unaitwa unyenyekevu. Una change. Lakini ni magumu, haipo rahisi hivyo. Haipo rahisi hivyo mimi kumwambia mwanangu shikamoo mwanangu, kama na Matthew shemeji yangu anapofanya. Shikamoo mwanangu. Kweli angekuwepo hapa ungesikia. Ndio anaposemaga kukutana naye shikamoo mwanangu. Maneno ya ufalme yako katika namna ya ajabu sana, Mathayo 13. Maneno ya ajabu sana. Moja tuanze kusoma.
Siku ile Yesu akatoka nyumbani, akaketi kando ya bahari.
Wakamkusanyikia makutano mengi, hata alipopanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote wakasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda.
Yeah.
Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingi zikaanguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikazaa, moja 100, moja 60, moja 30. Mwenye masikio na asikie.
Ya 13.
Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni, na wakisikia hawasikii wala kuelewa.
Hello.
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona.
Hello.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao yamefumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Yeah. Hello.
Lakini heri macho yenu kwa kuwa yaona, na masikio yenu kwa kuwa yasikia. Kwa maana amin nawaambia, manabii wengi na wenye haki walitamani kuyaona mnayoyaona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie.
Yasione na mnayoyasikia ninyi wasiyasikia. Hello, hivi mnasikia ninachosema? Manabii wengi walitamani kusikia haya ninayosema leo. Endelea 15, 18.
Basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi.
Yeah. Sikilizeni mfano wa mpanzi.
Kila mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe nalo.
Neno, halo. Halo, halo, hapo ngoja. Kila mtu asikiapo neno la ufalme asilielewe. Kuna neno, maana kuna maneno ya Mungu mmeyasikia mengi sana, lakini kuna kitu kinaitwa neno la ufalme, the word of the kingdom. Alafu asilielewe. Lakini amelisikia. Neno la ufalme linasema mpende adui yako. Halo? Halo? Mpende adui yako. Ile ni neno la ufalme. Lakini neno la Mungu linasemaje kuhusu adui? Jino, manake yeye amekuja kwa jino na wewe uende kwa, ndio neno la nani la adui na nani la Mungu linaposema. Lakini neno la ufalme alisemi jino kwa jino. Neno la ufalme linasema mpende adui yako. Neno la Mungu linasema mtu anayekuudhi potezea mbali afu mlani. Neno la ufalme linasemaje kwa mtu anayekuudhi? Muombe. Sasa anasema mtu huyu akalisikia ile neno la ufalme afu asilielewe. Yaani achukue desturi na tabia zake azione kwamba ndio msingi. Desturi za maisha yetu ya kawaida ya mtoto kumwambia baba shikamoo. Ufalme unakuja ghafla anamwambia kamwambie mwanao shikamoo. Sema me? Excuse me. Hiyo haipo kwetu. Si ndio tunaposema pastor? Haipo. Hatuongee habari ya kwenu, tunaongea habari ya ufalme. To praise God. Kumwabudu Mungu sio kitu kidogo. Sio kitu chepesi kama kuimba. Hapa mlikuwa ni kitu chepesi. Hapa kuna watu yani wameimba na wameona kabisa wameabudu. Sio kumwabudu Mungu sio nyepesi hivyo. Sio nyepesi hivyo. Haipo hivyo. Ipo kwenye moyo ndani.
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Hello? Huja yule
Huyo ni yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
mwovu. Mwovu. Huja mwovu. Hello? Huja mwovu.
Mwovu. Yeah.
Naongea na mtu mmoja. Huja mwovu.
Mwovu.
Akalifanya nini? Akalinyakua. Neno hilo la mtu huyo ni mbegu iliyotupwa kwenye karibu na njia, ambapo waovu wanafanya nini?
Waovu wanafanya nini? Wanapita. Kwa hiyo wakitazama hivi wanaliona neno, wanakwenda wanafanya nini? Kina nani hao waovu wanaochukua neno la ufalme? Ha? Kina nani hao waovu wanaochukua hili neno la ufalme? Ha? Utaratibu. Taratibu zetu tu za kawaida tu hizi. Taratibu zetu, achilia kwenda mbali kwa shetani, achilia kwenda mbali kwa sheria, taratibu zetu tu za maisha tu ya kawaida. Ni muovu wa kutosha kabisa kuyachukua haya maneno. Anayachukua tu kawaida. Tuwe wanyenyekevu katika namna hiyo. Yaani tusiwe na misimamo kwenye mambo yetu yoyote, tusiwe na misimamo. Tuwe na namna tu ya kuenenda tu katika namna inavyotakiwa tu. Kivyovyote tu, either unapelekwa chini au unapelekwa juu, lakini unakuwa tu molded in Christ. Yani hivyo tu. Unakuwa wewe tu hivyo, na wakati mwingine unashuka bado unakuwa tu wewe, na wakati mwingine unapanda unakuwa tu bado ni wewe. Usilazimishe kukaa juu, kwa sababu anasema ajikwezae atashushwa na ajishushae atakwezwa. When it comes time kushuka, shuka. Shuka tu, kwa sababu itakuja time ya kukwezwa. Itakuja time ya kukwezwa. Sasa neno la ufalme likija la hivi, unasema haiwezekani. Mimi haiwezekani. Hujajua alichonifanya. You are stupid. Kwa nini? Kwa sababu muovu anapita na anachukua yale maneno ninayokuambia. Unashindwa kulielewa neno la ufalme. Neno la ufalme sio Yesu alikuokoa. Sio neno la ufalme. Kwa sababu tumekwama tu hapo kwenye Yesu alikufa msalabani, basi neno la ufalme limeisha. Neno la ufalme tabia ya kifalme. Yaani wafalme waliopo katika ufalme ule sio hawana tabia za kifalme wafalme wa dunia hii. Mungu aliwakatalia wana wa Israeli kuwapa mfalme kwa sababu ya tabia za wafalme. Hivyo, si ndivyo? Akamwambia jamani, mimi nawaomba jamani, msiwe na mfalme. Unajua mkiwa na mfalme atawafanya nini? Atachukua watoto wenu, atachukua ng'ombe zenu, atachukua watoto wenu wazuri wazuri awaoe wote. Si ndivyo aliwaambia? Lakini wao wakasema hapana, tunataka mfalme. Sasa Mungu alitaka abaki yeye ndio kuwa mfalme wao, kwa sababu yeye ndio anaweza kuwa mtumishi kwao. Yeye ndio anaweza kuwatumikia. Binadamu hawezi, kwa sababu lazima awatawale. Lazima awe juu, lazima awe na sheria zake ambazo nyie mnatakiwa mzifollow, mkae kwenye hizo. Lakini walipokataa akawaambia sawa, endeleeni, nitawapa mfalme. Na akawapa, na waliona. Alichukua watoto wao wote akaoa. Aliwanyang'anya ng'ombe, kila kitu alifanya. Masharti yote ambayo yalitolewa kuhusu mfalme wa Israeli yote yalivunjwa, au sivyo? Kwa nini? Kwa sababu ya system ya kiutawala ilivyo ya kifalme wa dunia. Sasa inapokuja system ya kiutawala wa mbinguni ni vitu viwili tofauti. Hii ni system ambayo ina operate opposite ya duniani. Yani mkubwa anakuwa mdogo, yani ndio ufalme ulivyo. Mkubwa anakuwa mdogo. Mwenye haki anakuwa mkosa, na mkosa anakuwa mwenye haki. Ndio ufalme ulivyo. Yaani ndio maana anasema akahukumu haki. Hivi unajua alihukumuje haki? Maana hukumu yake ni haki. Hamjawahi kusikia hayo maneno? Hukumu yake ni haki, kwamba waliokosa wote wawe na haki. Ndio hukumu yake, kwamba hukumu yake ni haki. Ndio ufalme. Lakini kiduniani mkosaji hukumu yake ni mauti, imeisha. Tugeuke tuwe udongo mzuri. Ukiendelea kusoma kule mbele, msoma.
Anasema huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba Huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Hello? Naongea habari ya mtu fulani ambaye amepokea tu neno hili, amelikubali, na inawezekana amekubali tu kusema bwana okay, mimi bwana okay, nimekubali hichi na hivi na hivi. Lakini by the time anakutana tu na udhia kuhusu lile neno alilolikubali, anambia umefanyaje? Eti umefanyaje? Unataka urudiane naye? Wewe umeshawahi kusikia na watu kama hao? Udhia umeshakuja. Udhia umeshakuja. Lakini alilipokea neno la kifalme, tena akalifurahia. Akalifurahia kabisa. Lakini ghafla udhia unakuja, lile neno linakosa kumea kwa sababu halina nini? Halina mizizi. Kwa hiyo anaona yule aliyokuwa anamwambia ameongea vitu sahihi, ila lile neno la ufalme aliloambiwa sio sahihi. Kasha ukosa ufalme. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Hauhusiani. Hauhusiani na kunywa chochote. Yaani hauna, hello, naongea na mtu mmoja hapa. Hauhusiani na kunywa chochote. Na hauhusiani na kula chochote. Yaani nikisema chochote namaanisha chochote, kiite jina unalolijua yeye, haina uhusiano na ufalme wa Mungu. Lakini ufalme wa Mungu unahusiana moja kwa moja na haki, na amani, na furaha. This is the kingdom. Kuna mwimbaji mmoja aliwahi kuja hapa, nani Keno? Ron Keno. Aliwahi kuja hapa Jangwani. Akaimba ule wimbo. Sitaka ni usahau, nilienda siku hiyo na mke wangu. Don't you wanna be the part of the kingdom? Anasema the kingdom of God is righteous, eh? Is righteousness and peace, joy in the Holy Ghost, righteousness and peace, that is the kingdom of God. Sio kula, anakula kitimoto awanywe. Sio kunywa, anakunywa bia awanywe. Haihusiani na ufalme wa Mungu. Ila ana furaha, ana haki, ana amani. That's the kingdom. Yaani wewe ukiona amani imekukosa, maana yake ufalme uko mbali na wewe. Usikubali kitu chochote kikuondolea amani. Reconcile, kiweke sawa sawa hicho kitu, hata kama kinagharimu kiasi gani. Hata kama itagharimu wewe ushuke chini kabisa, uonekane mpumbavu kabisa, na iwe hivyo, lakini upate amani. Na ukishapata amani, eventually utapata furaha. Utapata furaha. Na ufalme utakuwa umekamilika. Na yeye akasema utafuteni ufalme wa Mungu na haki, na haya mengine yote mtafani. Sasa nyie hamtaki kuzidishiwa jamani. Sasa unataka yani usizidishiwe kwa sababu tu eti umekosa furaha. Na umekosa furaha kwa sababu umemshika tu mtu fulani. Wewe hujajua alichomfanya wewe. Hujamjua baba fulani alivyo. Mungu alimjua kabla ya hapo na akamleta kwako. Alimjua. Na bado akamleta. Anamjua. Na amemleta kwa sababu anajua wewe utaweza. Angekuwa anajua uwezi asingemleta. Kwa sababu ingekuwa kichomi sana kwa mwingine. Angemuua. Mimi sinakwambia ukweli. Anakuletea saizi yako. Au Bible haisemi hivyo, kila jaribu unaletewa kwa saizi yako, hamna linalokuzidi. Haisemi hivyo. Maana Mungu anacheki, anatafuta saizi hii. Hii inamfaa, chukua hiyo. Sasa wewe inakuja ameona kabisa saizi, wewe unasema kinakubana. Kinakubanaje bwana? Yeye Mungu anakosea, Mungu akosei. Size yani yenyewe kabisa, ukicheki namna hii, sema yenyewe kabisa hii. Safi, haihitaji hata mkanda hii. Haihitaji hata mkanda hii. Lakini ni nini kinasema sio saizi yako? Muovu. Muovu analichukua lile neno la ufalme. Guys, tumeumbwa Tumtukuze Mungu. Na tunamtukuza Mungu na maisha yetu tu ya kawaida, haya tunayoishi kila siku, kila dakika, kila saa, kwenye kazi zetu, kwenye daladala, kwenye mausafiri tunayoenda, tumeumbwa tumtukuze Mungu. Hatujaumbwa tuje tupige kelele hapa kanisani. Mimi ningekuwa na uhakika kwamba naweza nikakufikia kwa njia nyingine, ningekwambia kaa tu pale nyumbani, nitakuwa naongea tu na wewe, usije hapa. Lakini kwa sababu nataka niongee na wewe unisikie vizuri, ndio maana nakwambia njoo. Na sikwambii uje hapa uje uimbe utukuze sijui nini usifu ububujike. Lakini sina maana pia wabubujishaji wasibubujishe. Ile na yenyewe nayo inafurahisha mwili. Unajua mziki. Mimi mziki naupenda tu hivi tu nilivyo, sio kwamba eti kwa sababu ya kuja kanisani. Mimi tu mtu wa mziki. Mimi ni mtu wa mziki bwana. Kwa hiyo mnaweza kuendelea kujifunza kufanya mziki na hivi, lakini isiwe kwamba ndio worship. Haiwezi kuwa worship. Iwe tu ni maisha ya kujifurahisha tu wewe mwenyewe, jifurahishe tu kwamba hapa wakati mwingine hata ukija hapa unajua tukifanya mazoezi, wengine hawana muda wa kufanya mazoezi. Lakini akipiga hapa nani kidogo anasema viuno kidogo vinaachia. Si ndio? Sasa vyuma vimekaza vinaachia. Ha? Kuwa free man bwana, usiwe hivyo. Maana wengine sasa hapa wanataka wasubiri wanikute nani hapo nani nimeingia, sema nimemuona pastor. Guys, I don't hide. Simfichi mtu. Mimi ndo maisha yangu. Chochote ninachosikia kufanya mimi nafanya. So long as Rome nani Christ ndani yangu ananipa amani. DJ wangu Robert yuko wapi? Yuko kule. Kuuliza bwana wewe leo Robert unapiga wapi? Anakuja huko Robert yuko. Nakaa pale na dogo wangu naambia wewe ni mtakatifu, afanya kazi ya Mungu. Ufalme wa Mungu sio kula na kunywa. Ufalme wa Mungu sio kucheza mziki wala kusikiliza mziki. Ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Paulo wakati fulani waliwahi kumwambia kwa Wakorinto habari ya Mungu na miungu. Nafikiri 14 Wakorinto ni wa kwanza wa pili 14. Akazungumza akasema, najua ipo miungu mingi inatajwa tajwa huko na nini, lakini mimi kuna jambo moja mimi najua na nataka niwaambie. Najua yuko Mungu mmoja mkuu. Yuko Mungu mmoja mkuu ambaye ni Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi wengine wote haijalishi. Iwe hivyo vitu vilitolewa sadaka, vikutolewa sadaka, mimi napeleka tu. Paulo yani walimzingira kweli kweli, hivyo vimetolewa sadaka sio ifanye. Ambia niacheni bwana mambo yenu bwana. Mimi najua yuko Mungu mmoja, huyu mmoja. Sasa ukishamjua huyo Mungu, hivi vitu vingine vyote havitakutisha. Yaani hivi vitu vyote viko tu duniani, vipo tu hapa, visikutishe. Na usimtenge mtu kwa sababu ya hivyo vitu. Shemeji yangu ana wakati ule nilikuwa nisikia anaenda Ngwasuma. Hivi unakumbuka ana? Pia na wewe unaenda huko kwa madudu hayo. Ngwasuma. Ngwasuma. Wewe namsomea Kumbukumbu la Torati 28. Au umesahau ana? Ana sasa wakati huo anakuja anakaa kwetu sasa. Nikianza tu kumwambia mambo hayo utaona siku mbili tatu hayupo. Hataki kusikia. Sababu yeye anapenda Ngwasuma yake. Mimi namwambia ufalme wa mbinguni eti sio Ngwasuma. Alafu namwambia wewe unataka kuchomwa moto ana. Wewe hujui kuna moto. Utachomwa moto. Sio nini? Yaani sijui nilitoa wapi yale mambo ya moto ana. Eti nilitoa wapi? Kwamba wanaoenda Ngwasuma watachomwa moto. Hey. Kwani umeambiwa kwenda Ngwasuma ni kutenda dhambi? Nilimhubiria ana mpaka nikachoka na hakuwahi kunielewa, kunisikiliza hakuwahi. Kabisa. Mpaka tunaanza kumuulizia yuko wapi sasa? Lakini tulivyomwambia tulianza kumwambia upendo. Upendo wa Mungu. Nani amewahi kumuona ana anakosa ndani? Hakuna hiyo kitu.
Ana amebadilika, kabadilika, anakuwa hivyo imani. Mimi kama kuna watu najivunia chini ya jua ni Ana. Ni hamumjui vizuri. Hamna anayemjua vizuri. Mimi namjua. Yaani hafai. Sina kwambia mimi wote Ana na mume wake yule pale hawafai. Ukiwakuta huko acha kabisa. Lakini leo ni super. Sijawaambia mambo ya Kumbukumbu la Torati, sijawaambia, nimewaambia tu habari za Kristo. Alafu na kuwachukua na wao twendeni Ngwasuma pamoja. Tunaenda Ngwasuma, tunaruka Ngwasuma, tunarudi. Alafu tunawaambia lakini kesho chechi. Sawa jamani? Haya, poa poa, chechi. Tukifika hapa tunaambiana maneno ya uzima. Wanayapokea maneno ya uzima. Yanajaa ndani yao. Yanajaa ndani yao. Yanajaa ndani yao. Sasa pastor anatufundisha kwenda Ngwasuma. Nilichosema ni kwamba ufalme wa Mungu sio Ngwasuma. Kwa hiyo usije ukahusisha Ngwasuma na ufalme wa Mungu. Usije ukahusisha Diamond na ufalme wa Mungu. Usije ukahusisha Christian Bella na ufalme wa Mungu. Ni vitu viwili tofauti. Yani Mungu ana mambo yake, inaitwa neno la ufalme. Nenda kasome neno la ufalme lote, utakuta vitu hivi tunavyoviingiza huku vipo, havipo. Wanatoa Biblia gani? Ha? Wanatoa Biblia gani? Iko amri moja, amri moja kuu tumepewa wakati Kristo anaondoka. Moja inasemaje? Inasemaje? Pendaneni na kina nani? Sisi kwa sisi. Huo ndio ufalme wa Mungu. Lakini wewe ukiona upendi, basi ujue ufalme umekimbia. Anza kujiuliza. Lakini ukiona unapenda, ujue ufalme wa Mungu uko ndani yako. Sio upende pende, msemo wa mtumishi. Upende. Hello? Mimi nina kiu, nilikuwa namwambia apostle kwamba mwakani tunahamia kwetu. Nikasema kama watu wanafikiri nimewahi kuwa extreme, bado sijawahi kuwa extreme. Naenda kuwa extreme, yani mnaenda kuona vitu ambavyo hamjawahi kuwaza kuviona chini ya jua kwamba vipo. Yesu wakati anaondoka akasema atakayeniamini mimi atatenda kazi kubwa. Haiwezekani kazi kubwa ziwe yani benchmark yake ni Yesu, ni Yesu, ni Yesu. No, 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 no. Tutatenda kazi kubwa. Hizo kazi kubwa tunaziinvent sisi. Sisi ndio tunazitengeneza. Sisi ndio tunaamua ziwe hivi. Sasa mnaenda kuona kazi kubwa, yani kubwa. Kubwa kabisa. Yaani yule mtu ambaye hukutegemea kabisa kuona anahusishwa kwenye hii huduma atahusishwa. Yaani itakuwa extreme, yani ile grace extreme bado hawajaisikia, itakuwa ni extremist ambayo baba yetu anataka tuiseme. Yaani ile freedom ambayo bado hujawahi kuisikia ndio tutaizungumza huko na kuifanya. Hatutakuwa wanafiki huko. Umenena vyema. Wanasema nini na mambo yetu? Kuna msemo fulani sasa hivi una nani anasema unapambana na hali yako. Tutapambana na hali yetu. Hali yetu ya kineema neema ndio tutatembea nayo. Wewe kama utakuja na hali zako zingine hizo za kwako hazituhusu. Lakini hali zetu sisi ni neema. Yaani wewe ukija hali zetu ni neema. Tupendane tu. Tuvumiliane. Tukumbatiane. Ni ndio Kristo anavyotaka tuwe. Hataki tuwe walokole, anataka tuwe watoto wake. Anataka tuzae matunda kama watoto wa kwake. Ndio anachotaka. Hana shida nyingine yoyote. Hana shida ya kukulimiti wewe kutokusikiliza kitu unachokipenda. Hana shida ya kukwambia wewe usiangalie movie unazozipenda. Hana shida hizo, lakini anataka tu uwe mtoto wake, uzae matunda ili yeye atukuzwe katika wewe. Bas. Haleluya. Maana wengine wanaweza kusema mwanzo mpaka mwisho hajasema haleluya.
Alafu na hii nayo, Bwana Yesu asifiwe. Na hii nayo nimesema pia.